Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kurugenzi ya mawasiliano Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imetoa tahadhari kwa wananchi juu ya kuwepo kwa baadhi ya watu ambao ni matapeli na wanatumia vibaya jina la Ikulu kwa kusema kwamba kuna nafasi za ajira na wana uwezo wa kuwapatia ajira iwapo watapewa hongo. Tahadhari hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Bwana Salva Rweyemamu wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kufuatia kutokea kwa matukio kadhaa ya mfululizo ya watu kutapeliwa kwa kutafutiwa kazi Ikulu.
Watu wanatapeliwa, wanapigiwa simu, wanapelekewa message, wanaambiwa kwamba watapewa vyeo ili yani watoe pesa ili wapewe vyeo. Wengine wanaleta watu mpaka getini hapa, wanawaweka, wanazunguka zunguka, alafu wanasema. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa matumizi mabaya ya Ikulu. Watu wanawanyang'anya watu pesa, ni utapeli wa kawaida tu. Kwa hiyo tunaiomba tu public, tunaomba umma usikubali, asije mtu akakwambia kwamba anaweza kukupa cheo cha serikali kwa kumpa pesa. Vyeo vya serikali havitolewi namna ile. Kuna taratibu zake, na taratibu zake zinapoanza watu wanahusika wanajulishwa.
Aidha, Bwana Rweyemamu amesema Rais Jakaya Kikwete anatarajiwa kufanya maamuzi ya watuhumiwa wa kashfa ya Tegeta Escrow ambao walikuwa wakifanyiwa uchunguzi kama alivyoahidi wakati wa mkutano wake na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam tarehe 22 mwezi Disemba mwaka jana. Tuendelee na Kurasa. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC imeazimia kupeleka hoja mahususi bungeni ili ijadiliwe na bunge zima juu ya matumizi mabaya ya fedha za wananchi katika halmashauri nyingi nchini Tanzania. Akitangaza maazimio hayo leo, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Rajab Mbaruk amesema amechoshwa na wizi pamoja na matumizi mabaya ya fedha, ikiwa ni pamoja na halmashauri hizo kutopeleka fedha za vijana na wanawake kwa ajili ya kuwawezesha, huku fedha nyingi zikitumika bila kuwepo na risiti na miradi mingi kutekelezwa chini ya viwango. Mheshimiwa Mbaruk ameongeza kuwa suala hilo litakuwa ni hoja ya bunge zima na serikali lazima waje na majibu juu ya jambo hili sugu nchini.
Hoja ya 10% kwa ajili ya vijana na akina mama, lakini na suala la 20% kwa ajili ya vijiji. Sasa tuichukue kama ni hoja mahususi ya kamati ambayo tutaiombea kibali ili tuiingize kama hoja mahususi ya kamati na iweze kujadiliwa na bunge zima. Sasa hapo tuone sasa nani ambaye hasimamii, nani ambaye hatimizi wajibu wake. Kwa hiyo hoja itahama kutoka halmashauri, na hoja hii sasa watakaojibu ni serikali kama ambavyo Mheshimiwa Kangi amezungumza.
Bado hawajaona umuhimu wa 5% ya vijana na 5% ya wanawake katika budget za halmashauri. Hawajaona hata kidogo. Kwa hiyo hapa tunahitaji kuwa na kauli kali kwa serikali. Kama haiwezekani, tuondoe item hii katika budget.
Yuko waziri mkuu, yuko waziri mwenyewe, ana manaibu wawili pale kwa uzito na unyeti wa TAMISEMI. Alafu mwenyekiti, kila siku tunakutana na jambo hili hili, ameshindwa kabisa. Hivi kweli hawa ghasia, mheshimiwa waziri huyu ana manaibu wawili, bunge hili wakatuambie, hivi kweli wameshindwa kukomesha kabisa? Mheshimiwa Mwanri, hivi kweli umeshindwa? Mzee wa futi kamba unapima, unaenda vijijini kwenye vichaka, nilikushuhudia mimi vichaka, unapima kabisa upana wa barabara, baadaye unarudisha futi kamba hapo. Hivi kweli umeshindwa kusimamia halmashauri kwamba jamani, na hapo umeeleza vizuri, hata kama umekusanya kajitu kadogo, 5% vijana weka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuhakikisha kuwa wanawekeza kwenye soko la hisa ili kunufaika na fursa ya kufunguliwa kwa soko la hisa la Afrika ya Mashariki na kujitanua kiuchumi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwendeshaji mkuu wa mfuko wa uwekezaji nchini Tanzania UTT Bwana Migangala wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu Watanzania kujiwekea fursa za hisa katika soko la hisa la Afrika ya Mashariki. Bwana Migangala amesema kuwa soko la hisa la Afrika ya Mashariki ni fursa na chachu ya Watanzania kuongeza wigo wa biashara nyingine baina ya nchi za Afrika Mashariki.
Kama Watanzania tunapopata wawekezaji kutoka nje na kama mfuko wa Umoja kwa mfano, au mfuko wa Jikimu, ni kwamba tutaweza kukuza Ule ukubwa wa mfuko. Na mfuko unapokuwa, maanake tunaweza kuwekeza katika fursa ambazo ni nzuri zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.